Klabu ya Yanga imekuwa na historia nzuri sana juu ya wachezaji wa Kongo, na naweza nikasema kwa upande wangu kwamba wachezaji wa Kongo wamekuwa wakikosha klabu ya Yanga na hivyo basi kupelekea waweze kupata nafasi ya kuweza kutumika. Ukijaribu kucheki baadhi ya wachezaji ambao wamefika klabu ya Yanga wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sasa tuje kwa mchezaji anayefahamika kama Basiala Agee Basiala. Bwana, klabu ya Yanga imetokea kuvutiwa na kiwango chake, kwa hivyo basi wameamua kuanzisha mazungumzo na kila kitu kimeshakwenda kuwa sawa. Na kwa mujibu wa taarifa pia kutoka huko Kongo, tunakumbuka kwamba mchezaji huyu hadi hivi sasa ameshakwisha kufunga mabao matano hadi msimu unapotamatika amefanikiwa kufunga mabao matano na kutoa assist 5, huku akiwa amekosa mechi mbili za mwisho kutokana na maamuzi ya viongozi wakidai kuwa wanamwacha aweze kujiandaa kuweza kuondoka kujiunga na klabu ya Yanga. Pia mchezaji huyu amekuwa na wakati mzuri sana katika timu yake ya AS Maniema Union, wakati ambapo amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo. Klabu ya Yanga wamevutiwa na wanamhitaji. Endapo akifika pale klabu ya Yanga atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, kwa sababu pia klabu ya Yanga ni moja kati ya timu ambayo inacheza michuano mingi sana, kwa hivyo watapata nafasi pia ya kuweza kuongeza kiwango chake, pia kupata uzoefu, pia kuongeza ile career yake. Mchezaji huyu katika profile yake, yani wasifu wake ni kwamba alizaliwa Disemba 29 mwaka 1968 hadi hivi sasa ana umri wa miaka 25. Ni raia wa Kongo kabisa ambaye pia amekuwa akitumika katika kikosi chake cha taifa kwa sababu kiwango chake ni kizuri, sio kibaya. Hajacheza timu nyingi sana, amecheza katika timu ya Manyema, baadaye akaenda 2022 alihamia katika timu ya Sanga Balende huko huko inayoshiriki katika michuano huko ya Kongo. Baadaye katika msimu huu akacheza katika timu ya Manyema, akarudi nyumbani kwake alipoanzia soka lake. Mchezaji huyu hajawahi kutoka nje ya nchi ya Kongo katika swala zima la kimichezo, yani kutumika katika timu nje ya Kongo. Kwa hivyo itakuwa ni mara ya kwanza kuja Tanzania endapo klabu ya Young Africans watakuwa tayari wameshamaliza kila kitu, kwa sababu hadi hivi sasa tayari zimeshafika asilimia kadhaa ambazo zinamaanisha kwamba klabu ya Yanga tayari wameshaona kwamba tayari kijana huyu anafaa na yupo vizuri. Basi tukutane muda na saa mwingine tu. Jebison Paul, asante kwa kuwa na mimi.